Ni kipindi cha Kutoka Kanisani kikikujia kutoka Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Central Tanganyika, Parish ya Mlimwa. Kihistoria, kanisa hili lilianzishwa mnamo tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 1992 likigawanywa kutoka kanisa la Anglikana Parish ya Makole. Ibada hii ya Jumapili inaongozwa na mchungaji John Msakafu na mahubiri yatatolewa na mchungaji kasisi kiongozi Revo Yona Lugolei kutoka kanisa hili la Kianglikana. Kwaya ambazo zitatumbuiza katika Jumapili hii ziko kwaya zipatazo kwaya 5. Kuna kwaya inajulikana kwa jina la Nuru ya Injili, kwaya ya Imani, na vile vile kutakuwa na kwaya ya vijana na watoto na kwaya ya Uwaki. Vile vile mwimbaji binafsi ataweza kutumbuiza katika Jumapili hii, anajulikana kwa jina Mrs. Soniva Willis kutoka kanisa Anglikana hapa Dodoma. Tunao kuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani. Mimi ni mtayarishaji Festus Makerubi nikiwa nashirikiana na piga picha Hamisi Mwege. Tunakukaribisha kusali na Wakristo wa hapa Anglikana kanisa la Mlimwa hapa Dodoma.
Bwana umeniosha moyo wa damu ya neema ya kutosha tena yapatikana kwako Bwana naona kisima cha uzima mwangu moyoni, Bwana Yesu bubujika daima.
Tukiwa kimya tumuombe Mungu atusamehe yale yote ambayo tumemkosea, ili kwamba tusamehe na tutakase kwa Roho wake Mtakatifu, ili maisha yetu tangu sasa tuishi maisha yanayompendeza Mungu. Tuseme pamoja ungamo. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, twaungama kwamba tumekutenda dhambi wewe na jirani zetu kwa mawazo na maneno na matendo, na kutokutimiza tupasayo. Twasikitika sana, twatubu. Kwa njia yake Yesu Kristo utusamehe na kusafisha kwa Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kutumikia katika upya wa maisha kwa utukufu wa jina lako. Amen. Mwenyezi Mungu anayewasamehe watu tuko kwa kweli, aturehemu, atusamehe dhambi zetu zote, atutie nguvu tumalize katika wema wote, atufikishe kwenye uzima milele. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mtazamaji wa TBC1, ni waimbaji wa Nuru ya Injili kutoka kanisa la Kianglikana la Mlimwa hapa mjini Dodoma, wakiwa wameimba wimbo mzuri kabisa.
Kumbukumbu la Torati sura ya 30, nitaanza mstari wa 15 hadi wa 20. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya. Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia, hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiayo Yordani uingie kuimiliki. Na kuzishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Hili ndilo neno la Bwana.
Na hivi sasa waimbaji wa kwaya watoto kutoka kanisa hili la Kianglikana Mlimwa, watoto mahiri kabisa katika uimbaji, na wameweza kufanya ziara hadi Marekani wakilisifu jina la Yesu. Basi watoto hawa, mtazamaji, waangalie jinsi gani wanaimba vizuri kabisa. Ni watoto kutoka kanisa la Kianglikana Mlimwa hapa Dodoma. Wamependeza.
Mtazamaji, ni kwaya ya watoto na vijana kutoka kanisa la Kianglikana la Mlimwa hapa Dodoma. Wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Waimbaji hao, mtazamaji wangu, ni wa kwaya hii imetembea sehemu nyingi kabisa hadi Marekani washafika watoto wakieneza ama wakitangaza jina la Yesu kwa njia ya uimbaji. Na hivi sasa ni somo la pili likisomwa na Jocelyn Makono.
Warumi 6 mstari wa 3 mpaka wa 11. Ukurasa katika Biblia Agano Jipya 160. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo tulibatizwa katika mauti yake? Basi tukibatizwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili kwa mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi. Kwa kuwa yeye alikufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini kuwa taishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amwishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi mjihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo. Hili ndilo neno la Mungu.
Somo la pili limesomwa na Jocelyn Makono kutoka kanisa la Kianglikana hapa Mlimwa Dodoma. Na hivi sasa waimbaji wa kwaya ya Waki, yani wa mama, ndio kama unaona na ngoma zao, wako tayari kabisa kumsifu Mungu. Tutazame ni wataimba kigogo ama wataimba katika mahadhi ya namna gani. Tuweze kuwatazama hawa kina mama wanaojulikana kwa jina la Waki, kwaya ya wamama kutoka kanisa la Kianglikana hapa Dodoma, sehemu za Mlimwa.
Enyi wanadamu, mbona mwatangatanga? Enyi wanadamu, mbona mwatangatanga? Yuko mchungaji mmoja mwenye mapenzi mema, haya kutaneni, atawachunga vema.
Enyi wanadamu, mbona mwatangatanga? Enyi wanadamu, mbona mwatangatanga? Yuko mchungaji mmoja mwenye mapenzi mema, haya
Yuko mchungaji moja mwenye mapenzi mema, haya kutaneni atawachunga vema.
Haya, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, hawa ni waimbaji akina mama wanajulikana kama kwaya Uwaki. Wameimba wimbo mzuri kabisa kwa mahadhi ya Kigogo. Mungu anasifiwa kwa tamaduni na mila za Kiafrika, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni kipindi cha Kutoka Kanisani kikikujia kutoka kanisa la Kianglikana la Mlimwa lililopo hapa mjini Dodoma. Ibada hii ikiongozwa na Kasisi John Msakafu.
20.
Injili inasomwa na Kasisi Kiongozi Yona Lugolei.
Wote tuseme atukuzwe Bwana. Injili imeandikwa katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ile ya 5, tutaanza na aya ya 20. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila muoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimsholea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kazi, na kazi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amini nawaambia, hutoki humo kamwe hata uishe kuilipa sendi ya mwisho. Ndilo neno la Bwana.
Injili imesomwa na Kasisi Kiongozi Yona Lugolei. Hivi sasa ni wimbo wa sifa.
Sasa mtazamaji wa TBC1, wanaingia waimbaji wanaojulikana kwa jina la kwaya ya Imani. Hawa ni Wagogo halisi. Kumbuka mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, kipindi cha Kutoka Kanisani kikikujia kutoka kanisa la Kianglikana Tanzania, Diocese ya Central Tanganyika, Parish ya Mlimwa. Na hivi sasa waimbaji wa kwaya Imani ndio unavyoona wakinesanesa kigogo hicho. Basi kwa kweli watakubariki na sisi sote hapa tunabarikiwa kabisa. Tuwatazame na kuwasikiliza.
Enyi makabila yote njoni enyi na wanyama wote njoni, enyi wapogolo wote njoni, enyi na Warangi wote njoni, enyi na Wagogo wote njoni, ate dhambi zenu zitakuwa baba, zitakuwa baba. Enyi mataifa yote njoni, enyi na Wakenya wote njoni, enyi na Waganda wote njoni, ate dhambi zenu zitakuwa baba. Ati kama mkikubali enyi wapendwa, ati kama mkikubali enyi wapendwa, lakini kama ati kama mkikubali enyi wapendwa, ati kama mkikubali enyi wapendwa, lakini kama.
Haya mtazamaji, Jumapili ya kupendeza kabisa kutoka kanisa la Kianglikana Tanzania, Diocese ya Central Tanganyika, Parish ya Mlimwa, kwaya hii ya Imani wakiimba kwa mahadhi ya Kigogo kama unavyoona wamependeza kabisa. Mungu anasifiwa kwa kila lugha na kwa kila tamaduni.
Hapa ni Dodoma na tunafurahia kumsifu Mungu kwa nguvu zetu zote, kwa mila na tamaduni zetu. Waimbaji wa Kwaya Imani ndio wamemaliza kuimba wimbo wao mzuri kabisa. Na hivi sasa ni wakati wa mahubiri ambayo yataletwa na kasisi kiongozi Yona Lugolei.
Baba Mwenyezi na mwenye rehema, ukaonekane katika maisha yetu sawa sawa na mpango wako, na jina lako likainuliwe. Tutafakarishe sasa ujumbe huu ambao ni kwa neema yako tuna kwa njia ya Roho Mtakatifu tutakwenda kutambua kwa usahihi zaidi. Tufundishe taratibu na wewe ukaonekane katika maisha yetu. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa taratibu ya Kanisa Anglikana Tanzania, wazo kuu la leo ni kumpenda Mungu kuliko vyote. Hilo ndilo wazo kuu la leo, kumpenda Mungu kuliko vyote. Na maneno mazuri unayakuta katika Agano la Kale, kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 30 kuanzia ule mstari wa 15 mpaka 20. Lakini mimi nataka kusema mistari miwili tu, ule mstari wa 16 na mstari wa 20. Niombe nianze hivi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni kitabu cha tano cha Musa kinaitwa Kumbukumbu la Torati kwa sababu kinarudia tena sheria na amri alizopewa Israeli na Mungu huko Sinai. Musa aliwakumbusha Waisraeli sheria hizo walipokuwa katika tambalale za Moabu. Anawaambia namna ambavyo Mungu anataka waenende. Lakini kumbuka katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 17, Israeli wanapewa zile amri 10 ambazo zinajumlishwa katika amri mbili kuu. Nasema kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Ya pili, kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Wakati tunaanza ibada hapa, mtumishi wa Mungu aliyasoma maneno yale. Sasa nimesema wazo kuu la leo ni kumpenda Mungu kuliko vyote. Sasa mimi naomba nianze kwa swali. Hutajibu, lakini jibu kimoyomoyo. Swali langu linasema hivi: je, upendo ni nini? Maana tumezoea sana kusema jamani, muwe na upendo. Upendo ni nini? Unaweza kueleza maana yake upendo ni nini? Na wazo kuu ndio hilo, kumpenda Mungu kuliko vyote. Yaani hakuna cha kubakiza kwamba hiki kiwe zaidi ya kumpenda Mungu. Lakini unampenda Mungu kuliko vyote. Bwana Yesu asifiwe. Swali hilo nimetoa, upendo ni nini? Sasa mimi niombe hivi, nikimuuliza kila mmoja hapa upendo ni nini, ataeleza anavyouelewa upendo. Lakini basi kama unavyouelewa upendo ni nini, mimi nitakuongezea maneno machache. Nataka kueleza kwanza, alafu chukua haya, jumulisha na hayo ulio nayo, ili upate kitu kizima. Nafikiri ukitoka hapa utakuwa umefanya hilo ambalo sasa nimeuliza swali lake. Neno upendo lina maana kubwa sana. Linaweza kueleza upendo wa Mungu kwa wanadamu kama tunavyosoma katika Injili ya Yohana ile sura ya 3 mstari wa 16. Yesu anasema maneno haya, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Lakini bado hatujajibu.
Upendo ni nini? Au mwanadamu anavyojitoa kwa Mungu, kama Mtume Paulo anavyosema, anasema lakini mtu akimpenda Mungu huyo anajulikana naye. Yaani wewe ukimpenda Mungu utajulikana kwa Mungu. Lakini bado haijajibu swali, upendo ni nini? Tuko pamoja eh? Au upendo safi ni baina ya watu wa ndoa. Wanandoa wanasema ndoa wanatakiwa wana upendo, kama tunavyosoma katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Maneno yanasema hivi: akanileta mpaka nyumba ya karamu, na bendera yake juu yangu ni mapenzi. Nishibisheni zabibu, niburudisheni kwa mapera, kwa maana nimezimia kwa mapenzi. Bado haijajibu upendo ni nini. Na vijana wengi huwa wanatumia maneno ya Biblia kuandikiana maneno ya mapenzi. Wache kabisa haya maneno matakatifu ya Mungu, na hasa makusudi yake ni kwa wanandoa. Alafu wewe unachukua unamwandikia msichana. Bwana Yesu asifiwe. Bado haijajibu upendo ni nini, au tabia ya wema kwa watu wengine kama ni marafiki au maadui, au kupenda vitu vinavyoleta furaha au hali ya kuridhika. Bado haijajibu upendo ni nini. Naomba nieleze sasa haya. Biblia inapotoa mafundisho kuhusu upendo, kiini hasa cha upendo, kiini hasa cha upendo ni matakwa. Ndio maana ya maneno yale. Sema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila muaminiye asipotee bali awe na uzima milele. Mungu alitaka akaupenda ulimwengu, sio dunia tu hii peke yake. Ukisema dunia umesema sayari hii tunayoishi, lakini ulimwengu na vyote vilivyomo alitaka. Kwa hiyo upendo ni matakwa. Na Yesu siku moja alifundisha, anasema, mmesikia kwamba imeandikwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Sasa Yesu anasema tena, lakini mimi nawaambia, Yesu anasema, nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Unaweza kupata sasa jibu la upendo, kwamba upendo ni kinyume cha chuki. Bwana Yesu asifiwe. Ili uonekane una upendo lazima uache chuki. Lakini ukiwa na chuki maana yake huna upendo. Mungu atusaidie. Yaani tukae katika upendo kila siku. Kumbe upendo ni kinyume cha chuki. Ili uonekane una upendo lazima usiwe na chuki. Na ili upate, unapokuwa na upendo maana yake ili upate kuwa mwana wa Mungu, upate kuwa mwana wa Baba yetu wa mbinguni. Bila kuwa na upendo hutaitwa mwana wa Baba yetu aliye mbinguni. Naomba ulielewe hilo. Yaani upendo ukifutika kwako, wewe na Mungu separate. Lakini ili uwe mwana wa Mungu lazima uwe na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alama hii ya upendo inapoonekana katika upendo wa Mungu, vile vile katika upendo wa wanadamu, Inayamuru watu wapendane. Na maagizo ya neno la Mungu linasema hivi. Maagizo ya neno la Mungu linasema hivi. Tena itakuwa mtakaposikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia mioyo yenu yote na roho zenu zote na akili zenu zote, ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika, mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. Hakuna mibaraka kama hakuna upendo moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo anavyosema, hakuna baraka yoyote. Yaani Mungu, basi inawezekana mvua inakosekana siku hizi kwa sababu watu hawana upendo. Anasema nitaileta mvua, mvua ya masika na mvua ya vuli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtakuwa mmezishika amri za Mungu na kuzitenda kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa nguvu zote na kwa akili zote. Anasema ninaleta baraka ya mvua, mvua ya masika na mvua ya vuli. Bwana Yesu asifiwe. Na tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni haki tena ni wajibu wetu.
Ndio wajibu wetu, ni haki tena ni faraja na furaha kwetu kila wakati na kila mahali. Tukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Twakutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu za kuumbwa kwako na kwa ajili ya vipawa vyako vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo kutoa utu wetu ili ashinde dhambi na mauti na kutuweka huru tuwe warithi wa ufalme wako. E Baba, twakusifu kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye anatufahamisha kwamba umetia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika na manabii na mitume na mashahidi pia na jeshi lote la mbinguni twakutukuza na kusifu daima tukisema:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako.
Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Utukufu na wewe Bwana uliye juu.
Upewe Bwana uliye juu, ndiye mbarikiwa ajaye.
Ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana palipo juu. Piga magoti tuombe. Utukufu na wewe Baba wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima milele. Utusikie Baba wa rehema, tunakusihi, ili sisi tukiupokea mkate huu na kombe hiki, kama mwana wako alivyoamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yake. Yeye usiku ule aliotolewa alitoa mkate, ushakushukuru na kutukuza, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akatoa kikombe, Akashukuru akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili wa wengi, kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Ee Baba, kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwako twakutazamia,
utukufu na wewe Bwana. Kwa hiyo Baba, kwa mkate huu na kikombe hiki tunafanya hivi kwa ukumbusho aliyotuagiza mwana wako Yesu Kristo. Tunatangaza mauti yake iliyo dhabihu timilifu aliyotoa msalabani kwa ajili yetu mara moja, na kuadhimisha ukombozi aliyotupatia. Tunakushukuru ee Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni, ambako anatuombea daima, nasi tunatazamia kurudi kwake kwa utukufu. Na utukubali katika yeye, tukusihi tujazwe Roho wako Mtakatifu, ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo umekusanya kutoka pembe zote za dunia. Kwa yeye na ndani yako iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu,
baraka na shukurani na uweza na Mungu wetu hata milele na milele.
Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, utupe amani yako. Mkate tumegawa ushirika wa mwili wa Kristo.
Mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja.
Kwa maana sisi sote tunapokea sehemu ya mkate mmoja. Tushirikiane sote kwa unyenyekevu maneno haya. Bwana mwenye rehema, hatustahili kuikaribia hii meza yako kwa kutegemea haki yetu wenyewe, ila kwa rehema zako kuu na za ajabu. Hatustahili kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe Bwana yule asiyebadilika, sifa yako ni kuwa na rehema daima. Kwa hiyo Bwana wa neema, tujalie tule mwili wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo na kuinywa damu yake, ili sisi wenye dhambi tusafishwe mwili na roho, tukaishi siku zote ndani yake na yeye ndani yetu. Amen. Na tukaribie kwa imani tule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo aliotoa na kuinywa damu yake aliyomwaga kwa ajili yetu. Tukumbuke ya kuwa alitufia sisi, tumpokee mioyoni mwetu kwa imani na shukrani. Mwili wa Kristo ukulinde hata uzima milele. Damu ya Kristo ikulinde hata uzima milele.
Mtazamaji wa TBC1, ni asubuhi njema kabisa, siku ya Bwana, siku ya Jumapili, ukisali na Wakristo wa Kanisa la Kianglikana Tanzania, Diocese ya Central Tanganyika, Parish ya Mlimwa. Na hivi sasa waumini wa kanisa hili la Mlimwa ndio wanaalikwa madhabahuni kuja kupokea mwili na damu ya Yesu Kristo, huku waimbaji hawa wakiimba wimbo mzuri kabisa.
Hakuna neno alilokosa. Kambwa, kambwa, kuchoma ni mateso. Alilia Bwana alilia. Ndugu zangu nasi tukumbuke, Bwana Yesu kweli aliteswa, bora nasi tuteseke naye, hatimaye tufufuke naye. Ndugu zangu nasi tukumbuke, Bwana Yesu kweli aliteswa, bora nasi tuteseke naye.
Mtazamaji wa TBC1, Parish ya Kanisa la Anglikana Tanzania, Diocese ya Central Tanganyika. Pengine tu nikupe historia fupi ya parish hii ya Mlimwa ni kwamba kanisa hili la Kianglikana Mlimwa lilianzishwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 1992 kutoka parish, ilikuwa ni kutoka parish katika kanisa dogo la Makole. Mpango kutafuta kiwanja ulianza mwaka 1996. Kiwanja kilipatikana mwaka 1997 na ujenzi wa kanisa ulianza rasmi mwaka 1999.
Tuombe. Amani ya Mungu ipitayo fahamu zote iwalinde mioyo na nia zenu katika hali ya kumjua na kupenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe nanyi, ikae nanyi daima, sasa na hata milele.
Wasahau kabisa siku kama ya leo, kuja kumuabudu wafanya sitale. Kifo cha Mwokozi wako unageuza, kwako ndio wakati wa kutumia sana. Kifo cha Mwokozi wako unageuza, kwako ndio wakati wa kutumia sana. Angalia mwenzangu, upendo kama huo aliyofanya Yesu kwako hauna bure.
Naam, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, kipindi cha Kutoka Kanisani ndio kimefikia tamati. Kutoka Kanisa Anglikana Tanzania, Diocese ya Central Tanganyika, Parish ya Mlimwa. Kanisa hili kihistoria lilianza kujengwa mnamo tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 1992. Ilikatwa kutoka parish ya Makole katika kanisa dogo hapa mjini Dodoma. Hivi sasa waumini waliohudhuria ibada hii ya Jumapili ya leo ndio wanatoka nje. Ibada hii imeongozwa na mchungaji Kasisi John Msakafu. Mahubiri yametolewa na kasisi kiongozi Rev Yona Lugolei kutoka kanisa hili la Anglikana hapa Tanzania. Kwaya zilizoimba katika Jumapili hii ni zaidi ya kwaya 5, ikiwemo kwaya ya Nuru ya Injili, kwaya ya watoto na vijana, na vile vile kwaya ya akina mama Uwaki wa mama wanajiita hivyo, na vile vile mwimbaji binafsi anayejulikana kwa jina la Miss Soniva Willis ameimba katika Jumapili hii ya leo. Tuliokuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani kwa niaba ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania, mimi ni mtayarishaji wa kipindi hiki Festus Makerubi, nikiwa nimeshirikiana naye mpiga picha Hamisi Mwege. Tunakuaga kutoka Kanisa Anglikana Tanzania, Diocese ya Central Tanganyika, Parish ya Mlimwa. Asanteni.